Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, nipo hapa na makamu mwenyekiti wa taasisi ya Almasjid Juma, taasisi ambayo ina shughulika na swala zima la kujenga msikiti wa barabara ya kwanza, lakini pia hata msikiti uliopo nyuma yetu hapa, msikiti wa mkoa, pia taasisi hii imehusika katika kujenga. Kuna tangazo moja ambalo baba anataka alitoe kuhusiana na ujenzi wa msikiti wa barabara ya kwanza. Baba, karibu.
Asante. Ni kwamba muda mrefu tumekaa bila watu, maneno yamezungumzwa mengi naam, lakini kila lililokuwa na mwanzo lina mwisho, lililokuwa na mwisho lina mwanzo vile vile.
Mengi sana. Naam. Naam.
Sisi sasa hivi nafikiri ndio tunataka tuanze kujenga msikiti wetu, ila kuna kitu kimoja ni kwamba kama kuna mtu anahitaji nguzo, sisi tunataka tuanze foundation. Nafikiri pale tayari kila kitu, ilikuwa tatizo ni vibao vimeshabandikwa, vibali vyote vimekuwa tayari. Mwenyezi Mungu akitujalia dakika yote sasa hivi tutaanza kujenga zile foundation ya chini, ila kuna watu wanahitaji kujenga nguzo.
Naam.
Kwa hiyo hizi nguzo ni kwamba kwa sababu huu msikiti ni wetu, ndio msikiti mkongwe hapa mjini, watoto wa mjini, wazazi wa mjini wote ni msikiti wao.
Naam.
Kwa hiyo tunatoa fursa kwa mtu anayetaka nguzo, unaweza mkachanga watu wawili watatu, mkajenga nguzo yenu moja.
Tatu. Naam.
Hapa kinachohitajika tu tunakwenda kwenye BOQ, nguzo inagharimu bei gani, tunaweza tukajenga, au kama unataka ujenge mwenyewe, tutakuwa na fundi ambaye hatuwezi kujenga ovyo ovyo.
Naam. Ovyo ovyo kila mmoja.
Kutakuwa na fundi yuko pale, unamletea simenti yako, nondo yako, unaiangalia imepindwa vipi, imefanywa vipi. Lakini ukweli sasa hivi tunataka tuanze kujenga msikiti wetu.
Naam, shukrani sana baba. Swala zima la kufuatilia hizo nguzo zinagharimu kiasi gani inabidi ulifuatilia haraka, kwa sababu mtu akifahamu kwamba nguzo labda inahitaji milioni 2, kwa hiyo wanaweza wakajitokeza watu watatu au wanne wakasema sisi tutachangia nguzo hiyo moja. Hilo sijui unalisemaje baba?
Hiyo sio kusema kana kwamba la kufuatilia.
Naam.
Mimi nikiacha kufungua makablasha tu.
Aha.
Hii kitu kama hapa tulikuwa kwenye shughuli, lakini mtu ambaye yuko serious anataka, tunamfungulia, iko BOQ, tunaangalia nguzo itagharimu shilingi ngapi, ingaje nilikuwa sijaliweka kichwani, lakini lipo, ni kitu ambacho kipo.
Naam. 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 Kipo.
Ya, kipo kabisa.
Na mtu akikuhitaji anakupataje?
Mtu kama ataona anataka kunihitaji, anaweza akanipigia kwenye namba yangu ya simu 0754 24 68 80, na ofisi zangu hapa Mbeya kuna Castela Soweto, kuna Castela iko hapo Uhindini na kuna Castela iko Kadege hapo.
Naam. Naam.
Lakini bali ya hivyo tuna viongozi, tuna mwenyekiti ambaye ni shehe wa mkoa, unaweza ukamwendea. Hii kitu mimi mtendaji ikatukuta.
Aha.
Kuna mtaa wa Kaparata ambaye ni katibu, unaweza ukamwendea.
Katibu
Bado kuna viongozi wa bodi wa karibu hapo, lakini vile vile yuko shehe wa msikiti wetu wa barabara ya kwanza Bwana Maisara.
ambao wa karibu zaidi. Naam, imam.
Ina maana kama una lolote ukiongea naye yule si tayari itatukuta, maana pale bado pana uongozi huko wa msikiti.
Itatukuta. Naam.
Kwa hiyo ukiongea na viongozi basi sisi watatueleza, tutakuingiza kwenye list.
Naam.
Mpaka sasa tuko nafikiri nguzo kama 5 tayari zishachukuliwa.
Naam. Zishachukuliwa. Naam.
Yeah.
Na jumla kuna nguzo ngapi
Pale nafikiri kuna nguzo kama, siwezi kutoa kitu ambacho lakini nafikiri sasa zikafika 20 hivi karibu sasa zikafika.
ambacho bado huna uhakika nacho? Aha. Mashallah. Na msikiti unatarajiwa kujengwa wa aina gani?
Tunajenga ghorofa moja, lakini sio ile ramani tuliotoa mara ya kwanza.
Aha.
Ile ramani tuliotoa mara ya kwanza tulifanywa uhuni, ni kwamba tulichora ile ramani, kumbe mtu alikopi na kupesti.
Naam. Oh.
Unaona bwana, akaja kutuuzia sisi, lakini kuja kuipima pale ikawa ni kubwa kuliko eneo.
Maskini. Kuliko eneo. Naam.
Kwa hiyo akatuingiza hasara, tukaanza upya, na vitu vyote vinachangia kuchelewesha hivi.
Ikabidi mwanzo upya. Naam.
Ikabidi tuanze upya kila kitu kikaanza upya, ila sasa hivi kila kitu kimekamilika.
Upya kila kitu. Inshallah. Basi Mwenyezi Mungu awafanyie kila la kheri.
Amina sana, amina sana.
Asante sana. Naam. Mtazamaji, huyo ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Almasjid Juma ambaye anaitwa Bwana Saidi Komba, lakini almaarufu Saidi Castela, akituelezea kuhusiana na ujenzi huo wa Almasjid Juma barabara ya kwanza, na ndio wajenzi wa msikiti huu tunaouona hapa wa Almasjid Juma, ambao baadaye walikuja waliukabidhi msikiti huu wa mkoa, walikuja waliukabidhi kwa taasisi ya BAKWATA, lakini baada ya hapo Wameendelea na utaratibu wao pale barabara ya kwanza, na hivi punde kama ulivyosikia kwamba wana ujenzi wa msikiti huo mpya kabisa, na wametuhimiza Waislamu basi tuweze kufika pale kwa ajili ya kujitolea sadaka zetu. Khairi Hassan Katanga, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.